Naam, baada ya kutamatika kwa dakika 90 katika mchezo wa kirafiki ambao lilikuwa ni bonanza katika kuendelea kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Ghalib Said Mohamed maarufu kama GSM, rais wa GSM Group of Company, lakini pia mwekezaji na mfadhili wa Young Africans. Zimetamatika dakika 90 kati ya Friends of GSM wakipata ushindi mbele ya waandishi wa habari mabao 2-0, na hapo unaweza kuona yuko mwenyewe GSM akiwa pamoja na rais wa Dar es Salaam Young Africans, kwa maana Young Africans Engineer Hersi Said, akiwepo pia mwanasheria wa Young Africans Patrick Simon, namuona pia Haji Mfikirwa, Alex Ngai na baadhi ya viongozi wengine katika picha hii ya pamoja wakisherehekea, lakini bila kumsahau rais wa shirikisho la kandanda la hapa nyumbani Tanzania TFF Wallace Karia pia yupo hapa katika picha hii ya pamoja wakiwa wanasherehekea sasa baada ya kumalizika kwa bonanza hili la leo katika viwanja hivi vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Mpenja TV tupo hapa, lengo ni kukuonyesha kila ambacho kinaendelea katika siku hii adhim kwa ajili ya mheshimiwa ama rais wa GSM Group of Company Ghalib Said Mohamed ama GSM. Mimi naitwa Jadu, nipo sambamba na Bruno Kalolela. Na mshindi wa bonanza hili la leo iliwekwa wazi kwamba ataondoka na kitita cha shilingi milioni 5. Na aliyeshika pesa hiyo milioni 5 ni rais wa shirikisho la kandanda la hapa nyumbani Wallace Karia, na anazigawa zile milioni 5 zinatoka hapa hapa na anazipokea rais wa Club Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said, anahesabu vibunda hivyo. Shilingi milioni 5 taslim zimetolewa hapa na anayezikabidhi ni rais wa shirikisho la kandanda TFF hapa nyumbani Wallace Karia. Lakini pia Ghalib Said Mohamed GSM naye yupo hapa akishuhudia tukio hili muhimu. Ni ushindi umeenda kwa Friends of GSM, ndio ambao wameondoka na ushindi baada ya dakika zote 90, na Engineer Hersi Said amezipokea kwa niaba yao.
Hey. Tumepokea President milioni 5 kama washindi wa bonanza hili la mchezo wa kirafiki kati ya waandishi wa habari na GSM, Family of GSM. Tumepokea ushindi wetu na zawadi ya shilingi milioni 5. Kama ulivyoelekeza Mheshimiwa Rais, tunatoa milioni 2 kwa waandishi wa habari, timu ya waandishi wa habari ambayo imepokea kitita cha goli 2.
Na anayepokea kitita cha shilingi milioni 2 ni kapteni wa timu ya waandishi wa habari kwa maana ya Anwar Binde akizipokea kutoka kwa rais wa Young Africans Engineer Hersi Said.
Kwanza mimi nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wanachama na mashabiki wa Yanga ambao wameshiriki pamoja kumsherehekea siku ya kuzaliwa ya mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed GSM. Tumeanza kwenye hatua nyingi kwenye social media platforms za Yanga, lakini kwenye technical staff, wachezaji, wanachama, mashabiki, viongozi wote wamemwish leo. Lakini tulienda pia kwenye sherehe ndogo ya kukabidhi vifaa tiba vya katika hospitali ya Ocean Road, vifaa ambavyo vinaweza kuhudumia wagonjwa katika hospitali hiyo. Na baadaye tumekuja hapa, tumekuja kufanya mchezo wa kirafiki kati ya waandishi wa habari wa michezo dhidi ya marafiki wa GSM. Umekuwa mchezo mzuri, lakini kikubwa hapa ni kutengeneza ushirikiano kati ya jamii ambazo zimekuwa ziko pamoja. Tunafahamu na tunaheshimu mchango mkubwa wa wanahabari wa michezo, na sisi kama club, lakini kama kampuni ya GSM ina ushirika mkubwa katika tasnia ya michezo na imekuwa ikisupport maendeleo ya michezo. Tukaona hii ni nafasi nzuri kuhakikisha kwamba tunahimiza mahusiano mazuri, lakini pia tunaendeleza yale mazuri ambayo tumekuwa tukishirikiana. Lakini kikubwa zaidi ni kuthamini mchango wa wanahabari katika maendeleo ya michezo nchini kwetu pia. Na mchezo huu umeisha, najua wanahabari nyie ndio watu wa kupeleka habari, mnatakiwa muifikishe habari vizuri. Mmepokea kipigo cha goli 2-0, goli la kwanza likifungwa na Striker Force. Goli ambalo nikilielezea namkumbuka mzee marehemu mzee wetu Kashasha. Manake ilipigwa pasi, minus pass, nikai receive, nikamwangalia central defender, nikataka kwenda kushoto, nikarudi kulia, central defender akakubali. Alafu nikamwangalia goalkeeper, nikamwona goalkeeper ameweka jitihada akijua kama nitapiga shoot, lakini nikapiga, mzee Kashasha alikuwa anasema grass cutter. Nikabend kidogo, alafu nikapiga ile grass cutter. Goalkeeper akaambulia majani.
Ikawa goli la kwanza na baadaye tukafunga goli la pili. Kwa hiyo wanahabari, fikisheni taarifa vizuri, mmepokea kichapo cha goli 2-0.
Rais, pengine uwepo wa wachezaji kutoka timu ya Young Africans pia unawasaidia kuwa karibu zaidi na mashabiki katika sehemu kama hizi.
Tumeleta community yetu yote. Ukimwona Coach Gamondi alikuwepo, ukiona technical staff pia ya timu ya under 20 alikuwepo kocha Vincent Barnabas, lakini utamuona watendaji kadhaa wa klabu ya Yanga ambao walikuwa hapa, Patrick Simon mwanasheria, Haji Mfikirwa na ushirika wote wajumbe kamati ya utendaji, Munir alikuwepo, Ngai amekipiga hapa kidogo. Kwa hiyo ukitazama Vice President wetu Arafat, huu ni ushirikiano mzuri wa jamii yote ya klabu ya Young Africans.
Kwenu nyinyi kama Young Africa mnajivunia na kuenzi kiasi gani maisha ya Ghalib Said Mohamed?
Kwa kweli ni jambo kubwa sana, na ukitazama leo, siku ya leo tumeita GSM Day. Dhamira kubwa ni kuenzi mchango wake kwenye klabu yetu. Ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika maendeleo ya klabu yetu, na sisi tunamshukuru sana. Tunamwombea maisha marefu yenye baraka na afya, furaha, yeye pamoja na familia yake.
Okay, sawa.
Asanteni sana.
Okay, sawa, sawa.
Nawashukuru sana.
Sawa, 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 president.
Sasa Goal offside la kwenu. Okay, 2-2.
La kwako. Wanasema la kwako offside.
How? Yule beki nani alikuwa?
Mzumbe.
Mzumbe. Mzumbe bana, tumekubaliana kama bana wewe ni kabe sana ili watu waone kweli unafanya kazi. Kwa sababu ukiniachia tunafunga. Yeye akanikaba kweli. Sasa pale ndo kanikaba kweli. Sasa angeniachia ingekuwaje?
Kwa pale Mzumbe ndo kaba kweli.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.